Tuwashukuru sana kuitika wito wa kuja kutusikiliza. Tutakuwa na wiki ya maandamano inayotokana na azimio la Mtwara la chama chetu. Kamati kuu ilikaa Mtwara ikaweka azimio kwamba tutakuwa na maandamano pamoja na mikakati maalum ya maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na vijiji. Labda nianzie kwenye swala la maandamano. Tutakuwa na maandamano kama nilivyoeleza na mara nyingine. Tafsiri ya maandamano ni mojawapo ya njia za kujieleza, njia za kulalamika, njia za kuonyesha furaha katika jambo aidha linakufurahisha au jambo ambalo hukubaliani nalo. Sasa sisi maandamano haya yanalenga katika jambo ambalo hatukubaliani nalo katika masuala ya uendeshaji ya kisheria ya serikali pamoja na utawala kwa ujumla, kwa maana ya utunzi wa sheria. Tunalalamikia kama alivyosema mwenzangu, sheria ya uchaguzi, sheria ya uchaguzi, na tuna sheria ya tume ya uchaguzi zilizopitishwa siku za karibuni. Nadhani ndugu waandishi wa habari mnazifahamu sheria hizo. Tunaita sisi ni sheria ambazo hazijakizi kiwango cha kuitwa sheria zinazosimamia haki katika taifa. Kwa hiyo tunajieleza kwa njia ya maandamano. Tutaandamana katika mkoa wa Katavi. Tutakuwa na wageni wa kitaifa, viongozi wa kitaifa. Tutakuwa na viongozi wa ngazi ya kanda kama huyu hapa advance team, na wengine watafika leo, wengine watafika kesho. Lakini mgeni ambaye ni confirmed ataongoza vikosi vya maandamano huku atakuwa ni John Mnyika ambaye ni katibu mkuu wa CHADEMA Taifa. Tunaandamana, maandamano yetu yanaanzia wapi? Maandamano yetu tutakuwa na ruti mbili. Ruti ya kwanza itakuwa barabara ya Sumbawanga, kwa maana tutaanzia katika kata ya Magamba. Tutatembea kuja mjini. Tunaomba wananchi wa maeneo yale, kata ya Magamba na maeneo jirani, wote watuunge mkono kwa maana ya kuungana na sisi kuwakilisha ujumbe. Lakini si hoja ya sheria tu, lakini tuna hoja ya katiba kama alivyoongea mwenzangu. Tuna hoja ya maisha magumu, maisha magumu yanayosababishwa na usimamizi mbovu wa serikali na uongozi mbovu wa serikali na uongozi mbovu unaotokana na sera au ilani ya Chama cha Mapinduzi katika eneo husika. Kwa mfano tukizungumzia kieneo, eneo tulionalo hili la mkoa wa Katavi, kuna maeneo mengi sana yanayosababisha ugumu wa maisha. Viongozi wa serikali wanaingia mitaani kufyeka mazao ya wananchi, mahindi. Wanaanza kutembeza mafyekeo, wanafyeka mashamba mbalimbali. Shughuli zao kubwa ni kilimo, na Kakese ni kilimo, kilimo cha zao la mpunga, ambako ndio serikali inakusanya mazao mengi sana na ni mapato makubwa sana. Lakini mpunga ni zao ambalo asilimia kubwa labda ilikuwa ni mita 2 urefu, mita 1.5 kwenda juu, sio sentimita kadhaa kama sheria inavyosema. Sasa lakini wanatafuta watu wa mpanda hoteli au maeneo fulani, mtawala anayeona kwamba haelewani naye anakwenda kufyeka mazao yake kwa kutumia sheria ile. Sasa kwa nini wasifyeke mpaka Mwamkulu? Lakini hiyo changamoto hiyo ni sheria mbovu. Sheria hizi ni mbovu, na sisi kama chama tulianza kuzilalamikia toka wakati tunakuwa manispaa na wakati wanazitunga, lakini hawakusikiliza. Kuna mgogoro wa bwawa la Milala. Bwawa la Milala kuna wananchi walihamishwa, kama sikosei ni mita 600 700 kutoka kwenye kingo rasmi, kwamba itakiwa bwawa la Milala maeneo yale watoke, na halmashauri ikafanya makubaliano kwamba sasa katika maeneo yale watu wahame, na ikawafanyia uthamini kwa ajili ya kuwalipa fidia. Lakini toka mwaka jana uthamini ulipofanyika, waliambiwa kwamba aidha wasilime kabisa na wasifanye chochote katika maendeleo ya nyumba zao. Hata kama una nyumba basi usiikarabati, usifanye chochote.
Kwa sababu unalipwa ukajenge sehemu nyingine. Mpaka tunapoongea leo hii, pamoja na misimu ya mafuriko hii ambapo mtu alitegemea angalau atengeneze miundombinu kwenye eneo lake kujihami na mafuriko, hawajapewa fidia na hakuna chochote kilichofanyika. Matokeo yake nyumba zao nyingi zimeanguka. Tukubali kwamba haya maandamano si maandamano ya Chadema tu, ni maandamano ya umma. Kwa mfano, tuna watu wa bodaboda wana jambo lao katika mkoa wa Katavi na kitaifa kwa ujumla. Mambo mengine, kuna migogoro ya ardhi. Migogoro ya ardhi katika mkoa wetu wa Katavi, maisha magumu mengine yanasababishwa na serikali kuleta migogoro ya ardhi. Migogoro ya ardhi haisababishwi na wananchi kama pengine tunaweza tukanani. Sisi kama chama tumejifunza, tumefuatilia, tumeishi na tukajua migogoro mingi ya ardhi inasababishwa na serikali. Mfano, kuna mgogoro wa Sitalike. Eneo la Sitalike lina mgogoro, kuna kaeneo ka mbuga eneo fulani Sitalike, vijiji kata ya Kashelami na kata ya Sitalike. Kuna mgogoro. Lakini mgogoro ule ukiangalia kwa karibu sana, viongozi ambao ni watendaji wa serikali ndio chanzo cha mgogoro huu. Na pengine nataka nisiende sana huko kwa sababu kuna kesi zingine ziko mahakamani. Lakini nitaka niseme katika eneo langu ambao sisi ni wanasiasa ni kwamba eneo lile limeathirika sana na migogoro ya ardhi. Lakini niende sehemu nyingine, kwa mfano kuna eneo la Kasekese. Kuna maeneo ambayo kimsingi niseme jambo moja ambalo ni kubwa sana. Iko hivi, katiba tulionayo hii wakati mwingine inatengeneza migogoro. Kwa nini? Mkuu wa nchi ambaye tunasema ni rais, katiba inamtengeneza kama Mungu mtu. Hatuna sera za kudumu za kitaifa ambazo kila rais anapoingia anakuta aje afate. Sasa kila rais akiingia anaanza ubunifu wa mambo yake anapofikiria yeye mwenyewe kichwani. Mfano, Mheshimiwa Magufuli kuna mapori mengi aliyafuta, kwamba hili kwa matangazo kwamba bwana, hili eneo tunalifuta litakuwa ni eneo la kilimo. Ni maeneo mengi katika hii nchi, lakini kwa sababu utaratibu wa documentation za kisheria ulikuwa haujakamilika, lakini kuna maeneo mengine ulikuwa umeshakamilika, lakini kwa sababu dokumenti hizo za kisheria kwamba pori hili lilifutwa, pori hili tayari washakabidhiwa wananchi, hao hao ambao ndio leo wanaenda kuwanyang'anya wananchi ndio wanamiliki hizo document, makusudi wanaamua kuzificha na kuamua kuhamisha watu katika eneo husika. Mfano mzuri ni eneo la Kasekese, kuna eneo linaitwa Visima Viwili. Eneo lile Mheshimiwa Magufuli aliwagaia wananchi, wananchi wakaenda kulima kule almost karibia miaka mitatu. Alipofariki Magufuli, eneo lile likavamiwa na serikali, wananchi wakapigwa sana, wakanyang'anywa na likageuzwa kuwa hifadhi, ambapo leo hii yamepewa makampuni ya Wachina kuvuna magogo. Kila mwaka wanavuna magogo, matani na matani ya magogo. Wananchi walishafukuzwa maeneo yale. Ishu hii ni ya kitaifa vile vile. Matatizo haya kunakuwa yanasababishwa na kitu kinaitwa power struggle. Yaani wale waliomaliza madaraka, kwa mfano utawala wa Magufuli, utawala wa Samia unataka uanzishe nao nani legacy yake tofauti na ule wa Magufuli. Sasa wahanga pale katikati wanakuwa ni wananchi, kwa sababu waliamua, kwa mfano kama Kasekese, waliamua kwenda kulima na kutengeneza mashamba kwenye eneo lile, wakagawiwa na wakatoa fedha zao, kwa sababu waliamini utawala unaowagawiwa ni utawala halali chini ya mkuu wa wilaya kipindi kile Bwana Mhando. Sasa ulipoondoka ule utawala, amekuja Samia, wakaja kina Kikwete, kama nani Kikwete huyu anaitwa Ridhiwani Kikwete na wengine kama mawaziri wa ardhi, walikuja mawaziri 8, wakaja akapiga kambi kule, wakawanyang'anya lile eneo, wakasema kwamba hakuna. Sasa hao ni struggle za powers, power ya awamu ya 5 na awamu ya 6. Kingine ambacho wananchi wametupenyezea taarifa kwamba tunatakiwa tuwasemee ni hawa wastaafu. Wastaafu wanapambana na kizungumkuti kimoja kinaitwa kikokotoo. Imetengenezwa sheria ya ajabu juu ya mafao ya wastaafu na bunge hili ambalo tunaliita sisi ni bunge la viti maalum. Unalazimika mtu mafao yako hata kama yatakuwa labda milioni 200 unapewa 30%, nyingine utachukua kidogo kidogo. Aidha sheria inasema kwamba watasubiri siku ukifa basi watapewa ndugu zako. Sasa ni issue ya aina gani hii? Ni vitu vya ajabu sana. Asilimia 30. Sasa mtu katika maisha, halafu bado hata fao lenyewe hili unapewa ukiwa umecheleweshwa.
Unakuta umeshakopa madeni. Kwa mfano una milioni 30 lesa kwenye milioni 100, unakuta tayari hiyo pesa inakuja kupitilia kwenye madeni. Unabaki masikini, hujajenga nyumba, huna mtaji wowote wa kutengeneza mradi ambao utakuwa unakuzalishia, unapata hela kwa ajili ya kujikimu. Sasa mazingira hayo ya kuwatelekeza wananchi na kutojali shida za wananchi ambazo zinawategemea wao kama watawala kuziona shida zao kabla ya wao hawatekelezi. Sasa tumeona kimsingi kwamba lazima tutoe, wamesema na wao wanakuja kuungana na sisi kwa ajili ya kutoa malalamiko yao katika hilo. Ndio hiyo mantiki sasa katika shida za wananchi tumesema kabisa kwamba pamoja na mambo mengine ambayo maandamano hayo yanaongozwa na CHADEMA, lakini CHADEMA vile vile inaongoza maandamano ya umma kwa ajili ya matatizo ya umma katika kuyaelezea kwa watawala. Tunawaalika muhudhurie. Tarehe ya maandamano ni tarehe 24. Nilikuwa nataka niongezee hilo. La pili ambalo ningetaka niongezee, maandamano haya ni ya kitaifa. Tunapoandamana hapa Katavi katika wiki ya maandamano, lakini vile vile kwenye kanda tano kutakuwa na maandamano. Kutakuwa na kanda ya Nyasa kwa maana ya mikoa ya Mbeya, Iringa, Rukwa na Ruvuma. Lakini bado tutakuwa na kanda ya Victoria. Kanda ya Victoria kwa maana ya Mara, Mwanza na Simiyu kama sikosei. Lakini kuna kanda ya Serengeti, yani ambayo itakuwa ni Shinyanga, Simiyu na huko na maeneo mengine huko. Lakini bado kuna kanda ya kanda ya kati. Kanda ya kati ina include Morogoro, ina include Dodoma, ina include Singida. Sasa kwa hiyo maandamano hayo yatakuwa kwenye wiki hii inayoanza tarehe 22.
Chama chetu tuna maandamano ambayo yanapaswa kuanza tarehe 22 mpaka mwisho wa mwezi huu. Kwa hiyo mambo yote yaliyoongelewa katika meza hii, mantiki kubwa ni kuunga tamko la mwenyekiti wetu Freeman Mbowe kwamba lazima tuandamane katika nchi hii katika mambo mbalimbali ambayo yamezungumziwa hapa. Siwezi kwenda deep sana, lakini yako mambo ya msingi ambayo yamesemwa hapa. Kwa nini tuandamane na tuna sababu za kuandamana. Ugumu wa maisha wameongea viongozi hapa, lakini pia kikokotoo kwa watumishi wa serikali wakiwepo polisi wenyewe ambao tunategemea watatulinda siku ya maandamano. Lakini kuna watumishi wa afya tunatambua wanafanya kazi katika mazingira magumu, wananchi wanakosa dawa. Tunahitaji wananchi wajitokeze, vijana kukosa ajira, kina mama kukosa mikopo, lakini kumekuwa na ubaguzi pia kwenye masuala ya TASAF. Kuna kundi linapewa hizi pesa za TASAF na kuna wengine hawapewi hizi pesa za TASAF. Kwa hiyo ni wajibu wa wananchi kuhakikisha wanaunga mkono falsafa ya CHADEMA inayosimamia nguvu ya umma. Tunawahitaji kwa wingi ili tuhakikishe tunaishinikiza serikali ya Samia Suluhu Hassan kutoka madarakani, kwa sababu imeshindwa kusimamia walipa kodi ambao ndio wanyonge, ambao ndio kundi kubwa katika nchi hii. Baada ya kusema haya, mimi naomba niwashukuruni sana kwa kuendelea kutuunga mkono, lakini muendelee kuhabarisha kwa mustakabali wa taifa letu. Asante.